Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri mtulivu kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa lengo la kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka huku na kule. Sehemu ni moja tu, nayo ni Fety Media. Wacha nikumbushe kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe na kutana on notification, subscribe then turn on notification pale, lakini usiishie hapo tu, ishia kuwa faraja kwa wengine kwa kutumia link ya Fety Media apate kujoin na sisi huko kwa ajili ya kuendelea kupata mambo moto moto kutoka huku kwetu. Kwa hiyo mdau wa michezo, burudani, mikasa, matukio hapa na pale, basi nikwambie hii ndio sehemu sahihi ya wewe kukaa na kupata kile nafsi yako inapenda. As you know, tu katika msimu wa masuala ya siasa, so watoto waacha hizo habari za siasa, kusogezea wewe mdau wetu wa masuala ya siasa, kwa hiyo mdau wa michezo, yani kila kitu unakipata hapa Fety Media. Siku ya leo imezidi kuwa ya moto sana, licha kwamba ni official day ya celebration day yetu Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki siku hii ya leo, lakini kumezua mtafaruku mkubwa sana baada ya kuamka na kutana na habari ambazo zimesikitisha watu wengi, lakini pia zingine zikiwafurahisha mioyo watu baada ya kuona picha mbalimbali ambazo zina trend zikionyesha chati za mtu mzima bwana Diamond Platnumz kuhusiana na mapenzi yake ambayo yashapita zidi ya bidada ambaye anadai kwamba Diamond alikuwa amhudumii na nakwambia alikuwa anamhudumia, lakini ni mtu ambaye alishapataga mimba Diamond Platnumz, sijui bado yuko still au vipi, lakini anaamini kwamba alikuwa hapati huduma yoyote na mwisho wa siku akaamua watemane tu, na vitu vingine vingi vimezungumzika huko na screenshot kama yote ambayo bibie akitema cheche kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini pia ameweka wazi kwamba kipindi ambacho anadate naye yeye pia Diamond alikuwa yuko na Fantana huko South Africa. As you know, ni juzi tu hapo alikuwa mmezuka ile mtafaruku mkubwa kati ya Zuchu na kuumizwa na tabia za Diamond Platnumz zikimhusisha na wapenzi wake huko, afu mwisho wa siku anakuja kumkataa bibie Zuchu na vitu vingine vingi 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 mno. Bana, DC Mwijaku hakusita. Hakusita kabisa kuja na kuzungumza kuhusiana na hilo sakata zima ambalo limemvaa sasa hivi mtu mzima Diamond Platnumz, lakini nakwambia wanasheria wako na watalishughulikia swala hilo. DC Mwijaku amezungumza. Kwanza kabisa alitoa pole kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku akabadilika, akawa mbogo baada ya kuja kumkanyagia tena bwana Diamond Platnumz kwamba nia ya Diamond Platnumz ni kuharibu shughuli au kuharibu upepo wa bibi Hamisa Mobetto na Aziz Ki toka siku ya Jumamosi mpaka siku hii ya leo ni siku ambayo inakwenda kuwa final pale Superdome Masaki. Kwa baba na Mwijaku akaja kuzungumza na kulalamika kwamba nia kubwa ya Diamond Platnumz kuvujisha mavideo hayo au hivyo vitu ambavyo vinaendelea kwa mitandaoni kwa ajili ya kutaka kutoa ule upepo ambao ulikuwa umehamia kwa bidada Hamisa Mobetto, naye amekuja na kusema kwamba hatofanikiwa, hatoweza kwa lolote ile kutaka kujaribu kustopisha huo upepo wa bibi Hamisa Mobetto. Umeona eh? So kuna screenshot ambayo ni screenshot kwa ajili yako mdau wa Fety Media ambayo ni kutoka kwa Miss Rita huyu ambaye ndio inasemekana alikuwa yuko katika mahusiano na bwana mtu mzima huyu Chibu Dangote Simba. Anakuambia 2023 hipi, baada ya mtu mzima Diamond kukanusha kwamba hizo picha zilikuwa au vitu ambavyo vinaendelea vilikuwa vya 2023, yeye akaja na kuzungumza kwamba 2023 ipi, labda ungeongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kuachana baada ya kugoma kulipa kodi. Umeona eh? Umeona ameeleza mengi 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 sana bibi huyu, yote siwezi nikazungumza, lakini nikwambie tu ni issue kubwa ambayo inaendelea hivi sasa. Sijui ni kiki kweli au ni serious issue kwa sasa ambayo imemkumba bwana mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini tuendelee kuwa pamoja hapa Fety Media kwa sababu tunakuletea zile exclusive kutoka kwa watu mbalimbali wa karibu wa Diamond Platnumz. So usikae mbali na channel yako Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupata habari moto moto kutoka huku. Lakini vile vile Bibi Zuchu mpaka sasa hivi inaonekana hajajibu chochote juu ya hivyo vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Amekuwa akizidi kuposti tu Ujio wa kwenda kuperform katika jukwaa la Trace Award ambazo zitakwenda kufanyika pale Zanzibar. Kwa hiyo mpaka sasa Zuchu hajazungumza chochote juu ya issue ambayo inaendelea inayomkumba mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini vile vile Zuchu amefuta picha zile za harusi siku ya wedding ya Juma Jux pamoja na Priscilla, amefuta zote akiwa na Diamond Platnumz, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba soon anaweza kumunfollow tena Diamond Platnumz. So ni hayo tu ambayo ilikuwa masoezi yako siku ya leo. Cha msingi tuende kwa pamoja sambamba kwa ajili ya kuendelea kupata habari moto moto kama hizi ambazo tunakuwa tunakuletea katika channel yako pendwa ya Fety Media. Lakini pia nikumbushe kusubscribe na kutana notification. Lakini wewe mdau wa michezo, burudani, mikasa na vitu vingine moto moto, nikwambia hapa ndo mahali pake. Ukosi chochote kile, unapata kile nafsi yako inapenda. Asante kwa muda wako, mpaka nyakati nyingine. Bye bye.